Nuru TV, Nuru TV.
Nuru TV ni mahali ambapo unasikia neno la Mungu la kweli, habari njema ya Yesu Kristo.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Mungu kwa siku njema tena ya leo. Umetushindia usiku nasi tumeona mwanga wa asubuhi. Kwa neema yako tumefikia siku njema ambayo mamilioni na maelfu ya watu walitarajia kuifikia, ila haikuwezekana kwao. Nasi kufikia siku ya leo, si kwamba tumestahili, ila ni zawadi umetuzawadia tena kuiona siku njema. Asante e Bwana kwa tariki 1 mwezi wa 4 mwaka wa 2024. Wewe Mungu ni pamoja nasi. Asante Bwana, asante kwa asubuhi njema, asante kwa tariki ya leo, asante kwa uzima na afya umetupatia, asante kwa kutuandalia mema, asante kwa kila ulichokiweka mikononi mwetu, asante kwa kile ambacho umeandaa kutupatia, ambacho sisi hata wenyewe bado hatujakiona, ila mbingu zimekiandaa kwa ajili yetu. E Bwana, utufumbue macho ili tupate kukifikia, tukiguse na kukiishi kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, naombea neno hili ambalo nataka kwenda kuhubiri asubuhi ya leo. Mungu utabariki msikilizaji wangu. Mungu utaleta ufunuo mkubwa katika neno hili, hata likafariji na kutia moyo na kuganga moyo uliovunjika. Asante e Bwana kwa kuwa utatenda hivi. Asante kwa kuwa neno hili litamuimarisha tena yule aliyekuwa amesimama na kumuinua yule ambaye alikuwa amepooza kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo Yesu, nafungua Biblia nikisoma kitabu cha Waamuzi sura yake 11 hadi mstari wake, sura yake 11 mstari wa kwanza hadi mstari wake wa 11. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Basi Yefuta Mgileadi alikuwa mtu wa nguvu na hodari, naye alikuwa mwana wa kahaba. Gileadi akazaa Yefuta, na mke wa Gileadi alimzalia wana. Na wakati wana wa mke wake walipokuwa, wakamfukuza Yefuta, wakamwambia, wewe hutariti pamoja na nyumba ya baba yetu, kwa maana wewe ni mwana wa mwanamke mwingine. Basi Yefuta akakimbia ndugu zake, akakaa katika nchi ya Tobu. Watu bure wakakusanyika kwa Yefuta, wakatoka pamoja naye. Na ilikuwa nyuma ya wakati wana wa Amoni wakapiga vita juu ya Israeli. Na ilikuwa hivi, wakati wana wa Amoni walipopiga vita juu ya Israeli, wazee wa Gileadi wakakwenda kuchukua Yefuta toka nchi ya Tobu. Wakamwambia Yefuta, kuja uwe kiongozi wetu, tupate kupigana na wana wa Amoni. Yefuta akawaambia wazee wa Gileadi, hamkunichukia na kunifukuza toka nyumba ya baba yangu, na kwa nini munakuja kwangu sasa wakati ninyi ni katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefuta, kwa hivi tumegeuka kwako tena sasa, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa mkubwa wetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Yefuta akawaambia wazee wa Gileadi, kama mnanirudisha kwetu tena kwa kupigana na wana wa Amoni, na Bwana atawatoa mbele yangu, nitakuwa mkubwa wenu. Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefuta, Bwana atakuwa mshuhuda wetu, Bwana atakuwa mshuhuda katikati yetu, hakika tutafanya sawasawa na maneno yako. Basi Yefuta akakwenda pamoja na wazee wa Gileadi na watu wakamtia awe mkubwa na kiongozi juu yao. Yefuta akasema maneno yake yote mbele ya Bwana kwa Mispa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa katika Kristo Yesu, na popote ulipo, na kuletea ujumbe huu ili upate tena kukusaidia na kukuimarisha na kukuongezea maarifa na busara katika hekima zako ambazo Mungu alikupa. Ndugu yangu, ukweli katika maisha ama katika dunia, mara nyingi tunakutana na changamoto mingi, tunapitia vitu vingi, na kama unavyojua hayupo mtu yeyote ambaye ni shujaa wala mtu yeyote yule ambaye alikubalika na Mungu wala kainuliwa na Mungu, na wewe sasa unamuona mpaka unamtamani, hasa unatamani hata maisha anayoyaishi, unalia kama ungefika viwango vile. Ndugu yangu, hayupo mtu yeyote ambaye unayemuona anatamanika ama yupo kwenye viwango vya kupendwa, kusifiwa, kukubalika ama kutenda mambo makubwa ambaye hana ushuhuda ya huko alikotokea. Kila mtu kwenye maisha ana ushuhuda wake, na kila mtu anayependwa kuna sababu kubwa inayopelekea watu kumpenda, na kila mtu ambaye watu wamemchukia kuna sababu kubwa inayofanya watu kumchukia. Hata kama wanamchukia kwa chuki zao binafsi, lakini inawezekana kuna kitu kimetengenezwa wala kimetokea, na ndicho kitu kinasababisha watu kupata nguvu ya kumchukia. Na hata wewe popote ulipo, ikiwa upo kwenye kipindi cha kukataliwa, kuchukiliwa, elewa kwamba kuna kitu ambacho kilitokea na ndicho kimewapatia watu nguvu ya kukuchukia na kukukataa. Lakini nakuletea ujumbe, ahimidiwe Mungu, kwa sababu chochote kile kinachotengenezwa na kutokea ili mtu achukiliwe, vyote hivi vinakuwa vinatengenezwa na Mungu. Ama chochote kinachotokea kinamfanya mtu apendwe, vyote hivi vinakuwa vimetengenezwa na Mungu. Hakuna kitu kitokeacho kwenye maisha ya mwanadamu kwa bahati mbaya, wala Mungu hakujua kikafika ghafla kwa mtu, lakini Mungu hakujua mwanzo ya kila kitu wala hakujua mwisho ya kila kitu. Mungu anajua yote na Mungu anaona yote, na ndio maana Mungu anaitwa kwamba yeye ni Alfa tena na Omega, ni mwanzo na tena ni mwisho. Yaani Mungu ni mwanzo wa mambo yote, Mungu ni mwisho wa mambo yote. Namaanisha nataka kusema Mungu ni mwanzo wa mapito unayopitia na Mungu ni mwisho wa mapito unayopitia. Utasema mbone mapito unayopitia imesababishwa na kosa kubwa ambayo mimi nimetenda, lakini acha nikwambie, kabla hujatenda lile kosa, Mungu amejua na Mungu aliona. Yatosha kwako kukaa upande wako kama mwaminifu na Mkristo unayetegemea Mungu na kujua kwamba Mungu ni mtakatifu, ingawa ulichoanguka ndani ni kosa ama dhambi, pata nafasi kwa upande wako kutubu, kukiri na kuacha, ili Mungu asimame kama Mungu pamoja na wewe na akushindie kile ambacho unachokipitia. Shida ya Ayubu, shetani kumjaribu na kumwangamiza. Mwanzo wa shida wa Ayubu ni mazungumzo ya Mungu na shetani. Ayubu kuja kubarikiwa na kuinuliwa na kupewa vyote alivyovipata, yote ni mwanzo, ni yote mwisho hii imetokana na Mungu kumtendea Ayubu. Ni kwa sababu Ayubu katika yote aliyoyapitia alibaki mwaminifu mbele za Mungu. Upande wake alibaki kujua kwamba Mungu ni mwaminifu, na akajua kwamba mema na mabaya yote yanatoka kwa Mungu, ni kwa neno lake. Ayubu amesema hivi. Ndugu yangu, somo ambalo nimetoka kusoma ni wakati mmoja wana wa Israeli. Unajua kwenye kitabu hiki cha Waamuzi ni pale Israeli walipotoka Misri na kuingia Kanaani, na Musa alipokufa Mungu akawapatia Yoshua, na Yoshua alipokufa Ilikuwa wakati Israeli walipoingia katika dhambi, kwa sababu Mungu alikuwa ameambia Israeli wafukuze makabila yote watakaokutana katika nchi ya Kanaani ama mji wa Kanaani ama nchi ya Israeli. Lakini Israeli yapo makabila ambayo hawakufukuza, na ikafika kipindi Israeli wakaoa mabinti wa makabila zile, na Israeli wakati walioa mabinti wa makabila zile, ikafika wale wanawake wakaanza kufunza wana wa Israeli kutumikia miungu ya kwao. Na wakati walianza kutumikia miungu ya kwao, wakaacha Mungu wa Israeli, Mungu wa baba yao Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mungu aliwaokoa katika nchi ya Misri, kuwatoa kwenye utumwa. Wakati walianza kutumikia miungu, Mungu alikuwa na ruhusu mataifa mengine ama kabila lingine katika haya haya makabila yanainuka kwao na kupiga Israeli. Na wakati Israeli walikuwa wanaanza kupigwa na yale makabila, Mungu alikuwa anawaacha hata utumwani miaka hata 8, miaka hata 40. Na wakati Israeli walikuwa wanakuwa kwenye utumwa ule, akili zao zinarudi, wanaingia tena upande wa Mungu wao, wanaomba Mungu na Mungu anawaokoa na shida ambazo zimewakumba. Hapo Mungu kwa kuwaokoa alikuwa anawainulia mtu ambaye atakuwa muamuzi kwao, na ndio maana kitabu hiki kinaandikwa kitabu cha Waamuzi.
Nuru TV, Nuru TV.
Na mtu huyu anaanza kupigana vita, na Mungu alikuwa anaweka ushujaa ndani yake kupiga vita mpaka anaokoa Israeli kwenye utumwa.
Nuru TV ni mahali ambapo unasikia neno la Mungu la kweli, habari njema ya Yesu Kristo.